Ni joto la watani wa jadi, kipindi maalum kabisa kuelekea mchezo wa watani wa jadi hapo Januari 4 mwaka 2020, kwa maana ya mchezo wa Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na joto lake kila kukicha linaendelea kupanda, centigrade zinakuwa juu kadri siku zinavyozidi kwenda, na siku tulikuwa tunazidi kuzihesabu, na sisi hapa katika Azam TV tunakuletea kipindi hiki kwa ajili ya kuangalia yale ambayo yanajiri kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa baina ya miamba hii miwili ya soka katika ardhi ya Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, leo hii nikiwa na watu wa aina mbili, nikiwa na mtu ambaye atakuwa anazungumza kiufundi kwa maana ya Rashid Seif atakuwa hapo kwa ajili ya kuzungumza masuala ya kiufundi tactical zaidi, lakini pia tumewakaribisha mashabiki wa Simba na Yanga kwa sababu tunafahamu kwamba mchezo huu ni wa kwao. Yuko pale Saidi Mbili ama Saidi Mzee wa Simba, lakini pia yuko Frank Munisi. Lakini ukienda maeneo yote ya Tabata na kwingineko, ukiulizia Frank Munisi unaweza usimpate, lakini ukiulizia Frank Yanga kila mtu anafahamu. Mambo vipi Frank?
Safi vipi afisa?
Fresh, uko vizuri?
Niko poa, niko poa.
Mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu tumefika siku ya leo tena. Inshallah.
Karibu sana Azam.
Asante.
Saidi?
Mambo yanaenda freshi, furaha kubwa, tupo tunasubiri kikubwa, Mungu hai, tusonge safari zaidi.
Aha. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa hamu hapa ni Januari 4 tu, hakuna kingine.
Mungu atupe afya njema ili tukutane hapo.
Chidi mzima?
Mzima.
Uko vizuri?
Nipo mzima mwanangu, nipo vizuri. Toka Ijumaa.
Ukiulizwa swali ukianza kwa yani linatengeneza swali, yani umejibu lakini linatengeneza swali jingine.
Tulikuwa tumelimisi joto, unajua tumetoka Ijumaa tukapumzika Jumamosi, Jumapili.
Jumapili leo tumerejea tena kwenye joto.
Joto linaanza tena upya.
Sawa, basi hao ndio watu ambao tunao studio leo hii kwa ajili ya kuangalia kile ambacho tunacho katika kipindi cha joto la watani wa jadi siku ya leo. Lakini nikwambie tu kwamba timu hizi mbili licha ya kwamba wanakabiliwa na mchezo huo mzito Januari 4, bado wana michezo ambayo wanaendelea kucheza, na miongoni mwa michezo ya hivi karibuni ilikuwa ni michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Yanga wakianza Disemba 21 kucheza dhidi ya Iringa United katika uwanja wa Uhuru na wakaishindilia mabao 4 katika uwanja huo na kusonga mbele katika raundi ya 4 ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini Simba wenyewe pia siku ya jana kwa maana ya Disemba 22 wao nao pia wakapeleka kichapo cha mabao 6 kwa Arusha Football Club. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo timu hizi mbili zilivyokuwa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Hiki kinachotokea Frank, ama kilichotokea kwa Yanga dhidi ya Iringa ni dhahiri kwamba ndicho ambacho kinawapa jeuri nyinyi mashabiki kwamba tarehe 4 mnakwenda kumwangamiza mnyama.
Niseme tu kwamba mechi ya Iringa sio kipimo cha kwenda kucheza big match kama na Simba. Ile ni mechi ya mashindano ambayo kivyovyote lazima tungecheza. Tungepangiwa Iringa tungecheza, tungepangiwa Dar es Salaam, sehemu yote tulikuwa tungecheza. Kwa hiyo matokeo yale kumfunga goli 4 kwangu mimi sikuridhika. Nitakiwa nimfunge goli 9 kwa sababu tulikosa nafasi nyingi sana kiukweli. Na niseme tu tuliyoyapata ndio yale yamefika magoli 4. Kipimo cha kucheza mechi ya Simba asilimia 60 nataka nikakione nikicheza na timu mbili za ligi. Ikiwa nikicheza na Mbeya City kesho kama sikosei, na kucheza na Prison.
Saidi, wakati wa mchezo jana, hasa baada ya mchezo kumalizika ule na kile kipigo cha goli 6 ambacho mlikipeleka AFC, mashabiki wengi walisikika kwamba sasa kwa soka hili walete walete walete. Ni kweli kwamba zile goli 6 ambazo amewekwa AFC jana ndizo ambazo zinawapa kiburi na zitawapeleka kwa wingi uwanjani kwenda kuangalia ambacho mtawafanya wananchi.
Kikubwa tulichokifanya jana, tunajua timu Arusha haipo vizuri, pia tulikuwa tunafanya mazoezi sababu tupo tunaisubiri tarehe 4, kwa hiyo lazima tuingie kwenye mazoezi. Kwa hiyo jana tulikuwa kwenye mazoezi, tulikuwa tunapasha tu, tunajiandaa, na yoyote atakayekuwa anakuja kwa sasa hivi tutakuwa tunapasha tu, ndio kazi tutakayokuwa nayo. Hautakuwa na kazi nyingine zaidi ya timu hizi zote Tunacheza sasa hivi zimebaki mechi 3. Kwa hiyo zote hizo ni mazoezi, hamna anayo kukubali atie mkono ndani ya Simba, yani atie kiganja chake ndani ya Simba.
Okay, sawa. Hiyo ilikuwa ni muhtasari wa kile ambacho tunakizungumza, lakini kabla ya kuja kurudi kwenye joto lenyewe, kwa maana ya kuangalia zaidi mchezo wa Januari 4, tuanze kwanza na nyinyi wenyewe. Ni watu ambao mmekuwa mkionekana sana uwanjani na mmekuwa ni kama icon za mashabiki pindi ambapo mnapoonekana ama timu zinapocheza popote pale. Tukianza na wewe Frank, mimi nataka kujua kimoja kimoja. Shaka na hiyo rangi sina kwa sababu najua ndio Yanga umevaa. Nataka kuanza kwanza na huko mgongoni. Unaona kama unaenda vitani? Yaani huo mzigo yani kama vita.
Hamna. Huu ni uhalisia wangu. Napenda sana kutumia begi kutembea kwa sababu naweka nini? Naweka vitu vyangu. Kwa hiyo niseme tu nilikuwa niko njiani kwenda Mbeya, lakini kuna mambo kidogo yaliingiliana, ndio maana nikawa bado nipo.
Kwa standby yani.
Nilikuwa niko standby. Kuna mambo kidogo yameingiliana.
Okay.
Ndio.
Yani muda wote nimekaa sasa najaribu kuangalia angalia taraha, naweza nikakuta sehemu yote kuna uchembe chembe kwenye hizo nguo ulizovaa, walau hata kitone hivi cha kijani ama cha njano. Hiki ndicho ambacho kinaonekana mwilini, lakini pia nyumbani sipati picha kukoje. Yaani kwa hiyo rangi ambayo imetawala kwenye mwili wako kwa sasa.
Kwa nyumbani kwangu kwanza ukienda, kabla hujaingia ndani lazima ukutane na bendera nyekundu mlangoni. Cha kwanza bendera ya kutambulisha hapa pana mwana Simba halisi ambao anaipenda klabu yake.
Aha.
Alafu ndo ukiingia ndani, hiyo ni bendera ya kwanza unaikuta nje. Utaingia ndani, bendera ya kufungua mlango. Ukifungua mlango unakutana na bendera nyingine. Ukiingia ndani kabisa ndio shwari, kumekamilika.
Ehe.
Hata pikipiki ninayotumia kwangu hamna chochote kinachotumika zaidi ya nyekundu.
No. Na siri ya kofia nini?
Siri ya kofia. Hii kofia yani hizi ni siri zake, ni yani hizi zinachukulika ni mifano ambayo matokeo yanakuja kuwakuta majirani zetu. Zimehesabiwa pembe 6. Kwa hiyo kama ni pembe 6 ina maana hao ndugu zetu kuna mambo yanayokuja huko 6 yapo njiani.
Bwana. Kabla sijarudi kwa Frenki, nataka utuambie hiyo story iliyofanya mpaka hivi sasa shemeji ikawa huko naye tena. Yani kwa maana ya kile ambacho kilitokea. Ni kweli kwamba shemeji ulimwacha kwa sababu ya Simba?
Simba naipenda sana. Mke wangu hata ukiwauliza wako rafiki zangu nilikuwa nasafiri nao sana. Saa nyingine wananipigia simu, Saidi tunahitaji usafiri. Lakini nawaambia leo mke wangu kanizuilia. Bwana maneno yakaendelea, lakini damu yangu saa kila time inaumia tu. Unaweza ukasikia mimi hamna sehemu Simba inapoelekea. Hata kama nauli sina nitapambana tu niipate nauli, sio kwa kuiba ila kwa kufanya business zangu ninazozifanya. Lazima nijitahidi nifanye business, nihakikishe Simba ilikofika, nihakikishe mguu wangu umefika. Kwa hiyo mke wangu kweli nilimwacha kwa ajili ya Simba.
Na hauna mpango wa kumleta shemeji mwingine, kwa sababu ukimleta sasa mambo ni yale yale tena.
Sasa hivi ninachokifanya, natakiwa nioe damu ya Simba. Ukimuoa mwenye damu ya Simba, ina maana safari zako zote zitakuwa okay, kwa sababu atakuwa anaipenda Simba. Lakini akiwa na ngozi mbili, akiwa na ngozi moja,
Kwani wa kwanza alikuwa Yanga? Mke wako wa kwanza alikuwa Yanga?
yani yeye alikuwa Yanga, lakini yani yule alikuwa nafsi ni mbili, yani pande mbili. Unajua maana ya pande mbili?
Aha.
Yani ana nafsi kama ya kuingia ndani ya Simba na kutoka, yani haeleweki. Kwa hiyo tukaona hapa hapana, hapa hapafai tena, maji yamenishinda.
Au hakuwa mpenzi wa mpira?
Unajua kuna mtu anaweza akawa ana mahaba mpaka hadi unamlazimisha, yani unamcontrol wewe ingia hapa, akawa hataki ingia hapa. Lakini sasa inatakiwa uishi maisha kwa furaha, na Simba ndio inanifanya na furahi.
Frank, na wewe ni kweli kwamba ile kauli ya kwamba huyu jamaa anapenda Yanga kuliko mke wake, kwako nao pia inatawala?
Mimi naweza nikasema mara mbili ya Saidi kwa sababu mimi nimeipenda Yanga mwenyewe, wala sijalazimishwa na wala sijaandikiwa barua yoyote kwamba njoo Yanga, hapana. Mimi nimependa Yanga mwenyewe.
Kwa hiyo acha ikuue.
Ache niue tu kwa sababu nimetoka nayo mbali sana hii Yanga yangu, lakini niseme tu kwamba Mimi ni shabiki wa Yanga wa muda mrefu sana. Sema nilikuwa siko active na timu ndani sana. Ila kwa sasa hivi bahati nzuri sasa hivi kidogo nimefahamika na baadhi ya mashabiki aidha mikoani. Dar es Salaam sio sana, mikoani ndio wananifahamu sana. Kwa hiyo niseme tu mimi kweli ni mwanachama wa Yanga na ni shabiki wa Yanga kweli kweli. Kwa hiyo niseme ukinizuia kuishabikia Yanga sana sana wewe kuna kitu nakitafuta kutoka kwangu ambacho nahisi utakipata. Kwa hiyo niseme tu kwa mke wangu hawezi kunizuia mimi kupenda uhalisia wangu ambao mimi nimeamua kwenye maisha yangu, sababu mimi sio mlevi wala sivuti sigara. Umeshanielewa? Kwa hiyo niseme tu stari yangu nimeamua ndio hiyo, kuipenda timu yangu, na ni kweli nikiamua kuingia Yanga front kwamba kuipambania Yanga, mimi naingia front kupambana.
Tatizo ambalo tumeliona kwa Saidi kwako alipo kwa shemeji.
Mimi shemeji kwanza ni kabla ya kuwa shabiki wa Yanga nilianza kumuuliza maswali mawili matatu kwamba wewe ni mshabiki wa Yanga kweli? Mke wangu mimi ni shabiki wa Yanga, japokuwa huwezi kuchanganisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani huku Yanga, huku timu na huku mambo ya biashara. Umeshaelewa? Kuna kimoja utafeli. Kwa hiyo nilimuomba kiustadi kabisa kwamba bwana, mimi timu yetu wakati inacheza mimi lazima niwe naipambania, kwa sababu ni lazima nifikishe zile falsafa za ushabiki kwamba kwanza lazima nihudhurie viwanjani la kwanza nikiwa kama shabiki, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo hilo nimewini. Lingine la pili ni haina ya kuisaidia timu yangu pale inapohitajika ushindi. Nitafanya vipi nikiwa kama shabiki? Yote mimi nayajua mimi mwenyewe.
Mimi nataka hapo kwenye kwenda uwanjani. Of course ni kitu ambacho watu wengi watakiri kwamba kuwa mkionekana uwanjani sehemu yote ambazo timu zenu zinacheza. Kuelekea Januari 4, nataka mwambie mashabiki kwamba ile ladha ya kwenda kuangalia mpira uwanjani ama kwenda kuhudhuria uwanjani pindi ambapo timu zenu zinacheza ni ipi, ili watu wafahamu kabisa kwamba kwenda uwanjani kuna ladha hii. Kwanza kwako Frank.
Mimi niseme tu nikiwa kama mwanachama wa Yanga na pia ni shabiki wa Yanga ni kwamba ni lazima niwahamasishe watu waende uwanjani. Kwanza tukienda uwanjani wengi, timu kama kubwa kama Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu kubwa kuliko zote hapa Tanzania. Kuna wachezaji wapya huwa wanakuja wanataka waangalie wale, je, hii timu kweli kwa jina nilivyoambiwa brand yake ni sawa na ninachokiona ni kweli. Kwa hiyo lazima wanachama wa Yanga yoyote ambaye yuko mkoani, yuko Dar es Salaam, lazima afuatie nyenzo zangu, lazima tuende uwanjani tukapiganie, tupigane kufa kupona kwa ajili ya kuisaidia nini? Kuisaidia timu yetu. Kwa sababu tukipiga kelele kuna nguvu isiyoumiza, unaijua ile. Yaani kelele, fujo isiyoumiza, haiumizi mshabiki wa timu mpinzani sana sana kushabikia. Kwa mfano Yanga ikiwa ndio mwenyeji wa mchezo, kuna faida mbili. Kwanza unaisaidia timu yako kupata mapato kwa ajili ya uendeshaji wa timu na vingineo vingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wale ambao wamezoea kuangalia mechi kwenye vibanda umiza, kama ni gharama ndogo tu kufika uwanjani pale, nauli kutoka Dar es Salaam hapa hapa ndani ni 500, Taifa utakuta kiingilio ni 3000, lakini mtu anaenda kulipa 1000 kibanda umiza ili mradi tu labda aangalie mechi mbili, angalie labda Simba inacheza huku au Yanga inacheza huku. Lakini mimi niseme tu kwamba mimi mwenyewe na banda la kuonyeshea mpira, lakini mimi mwenyewe siwezi kukaa kwenye banda, mimi naenda uwanjani.
Saidi, wanasema watu wa Yanga wanasema kwamba kuelekea mechi hii wao hawana sababu yoyote ya kuwaacha salama, kwa sababu wakijaribu kuangalia nyuma kwamba kipindi chote ambacho kinaonekana kwamba wao wanasema sema wako vibaya ndicho kipindi ambacho Simba anakuwa haifungi Yanga. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ama wanamaanisha kwamba hiyo tarehe 4 hamponi.
Wamezoea kuwa na mazani yayo na mpaka hadi sasa hivi wanaendelea na mategemeo yale ya zamani ya kuwa mechi ya Simba na Yanga hazitabiriki, ndivyo wanavyosema. Lakini kwa sasa hivi Yale waliokuwa wanawaza sio hayo yanayokuja. Sasa hivi Simba ina moto mkali sana. Kwa hiyo ukitegemea hizo ni hisia za watu tokea mashabiki, sisi tumezoea kuziweka, yani tukikutana mashabiki sisi uwaga tunachukulia hisia hizi mechi za Simba na Yanga usizitabirie, hazitabiriki zile. Lakini kwa sasa hivi Simba ni ya moto. Simba ina tajiri, anadhamini, anatia mzigo wake, anafanya mambo yake. Kwa hiyo haina chochote ambacho cha kumponyesha jirani yetu. Mashabiki wa Simba wasichukulie hisia zile, yani wachukulie ushindi upo tu. Kama mimi ninavyojiamini, ushindi upo tu. Ushindi upo.
Bwana, hiyo ngumi ya shavu la kulia hiyo.
Mimi nimjibu Saidi kwanza, kuna kitu kanichekesha hapo kwamba ukiingia chumbani kwake unakuta bendera nyekundu kabla hujaingia chumbani. Mimi ni mfuatiliaji sana wa sinema zetu. Huwa kuna matukio fulani nayaonaga, ukitaka kuingia kwa mganga naonaga lazima ukutane na nguo nyekundu au nyeupe. Sasa Saidi, na wewe ushakuwa mganga, kwa hiyo mimi sijaelewa hapo. Hebu nifafanulie vizuri.
Mimi narudi. Ina maana sasa hivi yeye anapotembea popote, lazima akutane. Kama yeye kashanichukulia mimi mganga, nashukuru nitamtibu. Yeye kashanichukulia mimi mganga, nitamtibu. Sasa shida yeye sio wengi wanaendaga kwa waganga kuuguzwa, basi mimi nitamtibu. Sasa mimi kashanichukulia mimi mganga, kwa hiyo nitahitaji nimtibu. Kwa hiyo haina shida.
Aise, hizo ni tambo za Saidi Mzee wa Simba pamoja na Frank Yanga wakiwa hapa na tukijaribu kuzungumzia ama kupandisha pandisha lile joto kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Januari 4 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Tujaribu kuzungumza kiufundi kidogo. Tukianza na mchezo wa Yanga dhidi ya Iringa United, kwa namna ambavyo Yanga wamecheza, namna yao ya kucheza. Wamecheza katika namna ambayo ni tofauti kulingana na kile ambacho watu wanatarajia huenda kikafanyika katika mchezo dhidi ya watani.
Na kwanza ukienda kuitazama Yanga kwenye mchezo dhidi ya Iringa, ni Yanga ile ile, kwa sababu Yanga sehemu kubwa ambapo wanategemea yapatikane mabadiliko ni baada ya maingizo mapya yakiingia. Iringa sio timu ambayo unaweza kwenda kuipima na Yanga. Yaani of course ukiwatazama wametengeneza nafasi nyingi sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mulinga alikuwa anafanya movement zake, lakini aina ya timu ambayo alikuwa anakutana nayo ni timu ambayo imefanya makosa mengi sana siku ile ndani ya uwanja. Kwa hiyo obvious sio kipimo sahihi. Kwangu mimi sikichukulii kama kipimo sahihi ambacho Yanga watasema kwa performance hii tuna kiu sasa, tuna nafasi ya kusema kwamba tunaweza tukamfunga Simba. Tunahitaji kumuona Haruna Niyonzima, ule ubunifu ambao ulikuwa unakosekana ndani ya uwanja, tunahitaji kuona sasa Haruna Niyonzima anao provide akiingia, tuone ule utofauti ambao tulikuwa tunauona mwanzoni kwamba timu ilikuwa haitengenezi nafasi kwa kiasi kikubwa sana, ingawaji juzi wamekutengeneza nafasi, lakini walikutana na timu ambayo ina makosa mengi sana. Tunahitaji kumuona Ditram akiingia akifunga kwa kiasi kikubwa sana. Pengo la beki wa kushoto ambao alikuwa anaonekana tangu aondoke Gadieli, amesajiliwa Dium Sale. Tunahitaji kumuona kitu gani ambacho atakachokiofa tofauti ambacho alikuwa anakiofa, anachokiofa Jafari, alikuwa anakiofa Muharram, anachokiofa Ali Sonso. Lakini urejeo wa Ali Mtoni, wa Lamine Moro. Lamine Moro of course amerejea na umuhimu wake umeonekana katika mchezo wa Iringa. Backline ya Yanga alikuwa na utulivu wa kiasi kikubwa sana, alikuwa anaonekana ni kiongozi. Kwa hiyo Yanga inaonekana kukosekana kwa Kelvin Yondani na uwepo wa Lamine Moro juzi haukuwa na tatizo kwa upande wa Yanga, kwa maana baada ya Kelvin Yondani kiongozi wao mwingine ni Lamine Moro katika eneo la ulinzi ambaye ametulia kwa kiasi kikubwa sana na kufunga katika mchezo ule. Kwa hiyo so far kwangu sichukulii kipimo kiasi kikubwa sana. Tunahitaji kuona athari ambayo italetwa na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi, kwa maana Niyonzima Na kama watafanikiwa kukamilisha usajili wa Ikpe ambaye bado hajasajili, lakini kama wakikamilisha pia usajili huo, tunahitaji kumuona naye akiingia anavyofunga, tuone tofauti zile nafasi ambazo zimekoswa nyingi, yeye aende sasa akatibu, kama alivyosema hapa Frank kwamba alihitaji kufunga goli 9 akafunge hat-trick katika mchezo ambao watakaocheza. Kwa hiyo tunahitaji kuona huo tofauti, na bahati nzuri nimefanikiwa kuona kikosi ambacho kimesafiri kwenda Mbeya, ya niona ni Adium tu ambaye kasafiri na timu, wachezaji wengine bado hawajasafiri.
Mbeya.
Kwa hiyo Yanga kuna improvement ambayo imeonekana tangu Mkwasa aichukue kutoka kwa Mwalimu Zahera, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo lazima wayafanyie marekebisho, na marekebisho yake ni wachezaji ambao wamesajiliwa. Hawa wachezaji ambao wamesajiliwa tunahitaji kuwaona waingie, kitu gani ambacho atakileta cha tofauti na hawa ambao waliopo sasa hivi.
Okay, huo ni uchambuzi wa kiufundi kutoka kwa Rashid Seif akijaribu kuangalia jinsi ambavyo Yanga wanacheza kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, na kabla ama kwa maana ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports waliivurumisha Iringa kwa mabao 4 na wameelekea Mbeya kucheza michezo miwili dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Tanzania Prisons kabla ya kurejea hapa na kucheza na Biashara United, na baada ya hapo sasa ndipo ambapo wanakwenda kuwakabili Simba. Tukirejea tutakuja kuangalia kiufundi Simba na katika mchezo wao waliocheza dhidi ya Arusha Football Club na kuangalia mashabiki watakuwa na yapi ya kuzungumza kuelekea katika mchezo huu wa watani wa jadi. Mimi ni Alwatan Ngoda, usiondoke. Tunaendelea na joto la watani wa jadi na ni baada ya mapumziko mafupi hayo, tukiwa hapa sambamba kabisa na mashabiki wa Simba Yanga, lakini pia akiwepo Rashid Seif kuzungumza kwa upande wa kiufundi kuelekea mchezo huu wa watani wa jadi hapo Januari 4 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni Simba dhidi ya Yanga, watani wa jadi, miamba ya soka hapa nchini ikikutana kwa mara ya kwanza msimu huu 2019 2020. Mimi ni Alwatan Ngoda nikiwa na Saidi Mbili, Frank Yanga na Rashid Seif. Na kwa sasa tujikumbushe kile ambacho kilitokea Disemba 21 katika mchezo wa Yanga dhidi ya Iringa United, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports raundi ya tatu katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kupata picha ya kile ambacho kinaweza kutokea Januari 4.
Kaiweka ndani, weka Papy Kabamba Tshishimbi. Na kauchukua mwenyewe mpira na kuja kuweka katika eneo la kwanza tena. Bila shaka mashabiki wa Yanga, wananchi, mambo raha, mambo mazuri. Dakika ya 7 tu Papy Kabamba Tshishimbi anaweka mpira ule kambani, cross nzuri ambayo imekuwa na Deus Kaseke, free header kutoka kwa Papy Kabamba inakwenda katika lango la Iringa United kumwacha Nelson Emmanuel akiwa hana la kufanya. Tazama hii hatari sana namna hii, Papy Kabamba. Patrick Sibomana kwa David Molinga, kaweka pembeni Cleophas Mkandala, inapita tena. Hey! Hey! Bao la pili dakika ya 9, ikiachana dakika 2 tu na bao la kwanza ambalo limewekwa kambani na Papy Kabamba Tshishimbi. Papi Sibomana, bao la tatu wanakwenda kuweka kambani mlinzi wa kati Lamine Moro. Amerudi Lamine Moro, anaweka mpira mpaka katika lango la Iringa United. Anakwenda kusujudu Lamine Moro, mlinzi wa Godfrey Albino akaupeleka zaidi kwenye dari. Wakati huo mpira ukigongwa kichwa na Lamine Moro kuiandikia Yanga bao la tatu, dakika ambayo inakwenda 38. Papy Kabamba, Patrick Sibomana, Tshishimbi kwa David Molinga, anakwenda sasa. Hey, Molinga, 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 Molinga! Ya. David Molinga Falcao hatimaye kafunga bao la 4 kwa Yanga. Walikuwa na kucheza Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga kwa Patrick Sibomana. Godfrey Albino mlinzi wa kati akapotea.
Angalia alichofanya David Molinga, akaweka kambani bao la nne mujarab kabisa, 4-0. David Molinga kwenda kusalimia nyavu zile za Iringa United, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahitaji sana kufunga katika mchezo huu. Unamuona David Molinga alikuwa anakwenda za minyato zile.
Hilo ni balaa la wananchi Yanga katika uwanja wa Uhuru kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakiivurumisha Iringa United mabao 4-0, na bao la mwisho hilo la 4 likifungwa na David Molinga Falcao kiufundi kabisa, akiwaaminisha wanayanga kwamba hakuja kimchezo mchezo. Mimi nataka kusikia kutoka kwako Saidi, kwa balaa hili ambalo unaliona hapa la Molinga, Patrick Sibomana, Papi Kabamba Shishimbi, ili halitapunguza idadi ya mashabiki wa Simba uwanjani Januari 4?
Kwa mimi wala sijaona chochote. Yaani mimi nimeona balaa lipi hilo?
Ili balaa la Falcao.
Mimi sijaliona balaa hapa. Balaa letu ndio la jana tulionyesha sisi mfano. Wao balaa hawana. Sisi balaa kubwa ndio tunalo, kubwa la kutikisa nchi. Sio kutikisa nchi, mikoa yote ndio tunachokuja kukifanya tarehe 4. Kwa hiyo wao kama wamebakia na maneno yao ya subira, tuvute subira, subira huwa na heri. Kwa hiyo hiyo tarehe 4 tuna uhakika hamna balaa lolote.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa hiki, licha ya hiki ambacho kinatokea wanakifanya wananchi, uwanja utakuwa na rangi nyekundu zaidi ya njano.
Hiyo ni kawaida ya Simba. Wanatuita sisi waganga, tunataka tukawatibu. Kwa hiyo kikubwa tuna uhakika ule uwanja wote utageuka wote mwekundu, tunataka tuwatibu.
Bwana, kuna uwezekano kwamba mmemeza matapishi, yani kwa yale maneno ambayo mlikuwa mkiyazungumza kwa David Molinga, mkimuita Chibonge, sijui mbeba vyuma. Sasa hivi kama mnaonekana yale maneno yenu mnakula wenyewe hivi, yani kwa balaa ambalo wanalifanya.
Maneno sio tunakula wenyewe ili waamini yule bado niteteme, yani yule bado tunajua yule bado ananyanyua vyuma. Wewe ukitaka kuona tu angalia ile Singeri alivyofunga goli ile alompiga chenga golikipa ile. Angalia anavyocheza. Sasa mchezo huu aje ulete ndani ya Simba tarehe 4 ndio uone balaa lake.
Frank, mbona kama unaguna?
Kuna lugha kaitumia hapo. Kwa sababu mchezaji kawaida yake akifunga lazima ashangilie. Sasa je, akiifunga Simba je hatashangilia? Utaenda kumzuia asishangilie?
Issue ni kwamba atafunga.
Mi lazima afunge kwa sababu kwanza aina ya Falcao. Aina ya Falcao uchezaji wake na mabeki nao waona Simba pale. Na waonea Simba sana huruma kwa sababu mabeki wao wengi ni wazee, kwa sababu nikimwangalia Erasto Nyoni na Pascal Wawa, yani naona huruma sana. Namuonea huruma sana ndugu yangu Saidi.
Saidi, unaona huruma kwa maana ya siku hiyo utakuwa katika hali mbaya sana kwa mujibu wa Frank.
Mimi namuonea huruma kwa sababu anamchukulia kama Pascal Wawa ni mzee, lakini watu wazima huwa wana ubusara wake. Kwa hiyo tuna uhakika kama yule Moringa ana uwezo wa kwenda kukutana na kipingili basi, kama yeye ni mzee, wameshamchukulia yule ni mzee, anaenda kukutana na kipingili basi cha mua mgumu. Sasa mua mlaini na mua mgumu wapi na wapi?
Kwa hiyo muamlaini nani sasa?
Ndio pale mua mlaini ndio huyo Moringa huyo, tunataenda kukutana mlaini tu.
Kwa hiyo Molinga muamlaini? Na kama tunasema anabeba vyuma.
Sikiliza, kubeba vyuma si wamedai huyu ni mtu mzima. Sasa kama mtu mzima yeye bado mdogo kwake.
Sawa, tu
Kwa hiyo umri wako wewe, umri wake yeye kama hujalingana na Pascal Wawa.
hizo cheche mtatemeana sana. Tutoe nafasi ya kiufundi kwa kuangalia mabao ambayo Yanga wamefunga katika mchezo huu, aina yao ya utengenezaji nafasi, safu yao ya ushambuliaji, Sibomana pamoja na Molinga inatengeneza picha gani kuelekea Januari 4 kiufundi, Rashid?
Yeah, kuna improvement kubwa sana imeonekana kwenye kikosi cha Yanga, hasa ukiangalia maelewano katika safu ya mwisho, kwa sababu kwenye final third ndio kitu ambacho Yanga alikuwa anakikosa kwa asilimia kubwa sana wakati ambapo wapo chini ya mwalimu Zahera. Sasa uhuru ambao amewapa mwalimu Charles Boniface Mkwasa wa wachezaji wa mbele ku interchange maeneo ambao wanacheza imewafanya wawe bora. Ukiangalia mchezo wa juzi, Sibomana alikuwa katika upande wa kushoto, kulia alikuwa Kaseke, alafu Ngasa alikuwa anacheza nyuma ya David Molinga, lakini Angalia goli la Molinga wakati linafungwa, Sibomana ndio alikuwa katika eneo la katikati. Kwa hiyo ile interchange wachezaji walikuwa wanapewa uhuru wa kukimbia katika maeneo yoyote, wanabadilishana, imewapa hamasa na sehemu ya kuweza kuunganika, na ule muunganiko ndio ambao walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kutengenezaji wa nafasi. Mwangalie hata Papi. Papi zamani ilikuwa ni nadra kumuona anafanya sprint anaingia ndani ya box, lakini mwangalie alipotoka. Mpira unapigwa, amepewa pia uhuru wa kuingia kuongeza idadi ya watu katika eneo la box ili kuhakikisha mipira cross inayopigwa kuwe na idadi kubwa sana wachezaji wa Yanga ambao wanaingia. Mwangalie Sibomana alikuwa na uwezo wa kutoka ndani, anatokea sana pembeni, anaingia ndani, lakini angalia ili goli ambalo anafunga, ametokea huku pembeni, anaingia ndani, anaongezeka. Na ndio maana umeona Sibomana ukienda kuangalia rate yake ya ufungaji chini ya Mwalimu Mwinyi Zahera, magoli yote amefungwa kwa njia ya penalty ama free kick, amefunga kwa penalty yote. Katika michezo ya Township Rollers nakumbuka alifunga, na mchezo mwingine alifunga kwa penalty dhidi ya Zesco.
Zesco,
Lakini tangu aje Charles Boniface Mkwasa, Sibomana amekuwa akifunga sana. Yaani na hajafunga tena kwenye mkwaju wa penalty. Amefunga tu mmoja kwa free kick na mengine amefunga kawaida.
Ndanda.
Mchezo wa JKT, mchezo huu tunaozungumza, kuna mchezo wa Ndanda ambao tumesema huo kafunga kwa free kick. Inakuonesha uhuru ambao mwalimu amempa. Chini ya Mwalimu Mwinyi Zahera, duty yake kubwa ilikuwa unamuona anapiga sana cross, haingii ndani. Lakini sasa hivi anaambua mpira ukihakikisha mnacheza, ingia ndani ya box, ongeza watu. Kwa ame improve kwa asilimia kubwa sana.
Imekuwa ni kama maswali ambayo yanapatiwa majibu kwa timu hizi mbili, kwani baada ya swali ambalo waliuliza Yanga uwanja wa Uhuru dhidi ya Iringa United, inaonekana majibu yake yalikuja kutolewa katika uwanja huo huo wa Uhuru, wekundu wa Msimbazi Simba wakienda kupeleka kisago cha mabao 6-0 kwa vijana wa Arusha Football Club. Twende tukaangalie kile ambacho kilijiri katika uwanja wa Uhuru hapo jana na tukapate picha kama je, ni majibu kweli ya maswali ambayo Yanga waliuliza dhidi ya Iringa United.
Bado nafasi kwa Chama. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akiweka kamba ya kwanza kwa Simba na kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi dhidi ya Arusha Football Club. Ni mpira ambao uliwekwa kwa MK14, akaukuta akachapa kwa mguu wake wa kulia. Mlinda mlango Athmani Nyamaka, juhudi zake ziliishia kupeleka mpira katika miguu ya Clatous Chota Chama ambaye hajafanya makosa. Chupa imeamka na chai. 1-0 wakiongoza Simba Sports Club. Hakufanya kosa Clatous Chama. Kona moja ndani huku nafasi anacheza mlinda mlango na kupangusa Athman Nyamaka. Bado Clatous Chama kwa Simba. Ameuacha kwa Ibrahim Ajib. Weka pasi moja ya kupenyeza kwa Gerson Fraga. Brazilian midfielder Gerson Fraga akiweka kambani bao la pili kwa Simba Sports Club. Clatous Chota Chama alipiga shamti akauacha, Ibrahim Ajib akapenyeza akaukuta. Samba boy Gerson Fraga akawenda kuweka mahala ambapo mlinda mlango Athmani Nyamaka aliona cheche kama si nyota. Bao la pili wakiandika Simba dhidi ya Arusha Football Club. Angalia furaha aliyokuwa nayo akienda kukumbatiwa na kupongezwa na Mbrazili mwenzake Tyron Santos. Chama, Ibrahim Ajib ameuchop mbele kule, Kanda! Deogratias Kanda anazidi kuwapa jeuri wekundu wa Msimbazi. Sven van der Broek meno yote nje. Wekundu wa Msimbazi Simba, dakika ya 28, sijui ni pembe ama ni masikio yaliyovuka kichwa ambayo anaonyesha Deogratias Kanda, anajua yeye shida ilianzia hapa. Baada ya kuteleza mlinzi yule Clatous Chota Chama akacheza ile pasi kwa Ibrahim Ajib. Macho aliona kwingine, lakini Ibrahim Ajib aliona kwa Deogratias Kanda ambaye hakufanya makosa.
Dhidi ya mlinda mlango Athumani Nyamaka. Mgonjwa kameza chakula katema dawa, sijui atapona vipi. Simba 3 AFC 0. Tyron Santos tena uwanja pembeni, Deogratias Kanda amepita Clatous Chama, kuna watu wawili mbele yake Chama, Clatous Chama ameweka mpira Ajib! Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro, Ibrahim Ajib Migomba akiendeleza bakora kwa watu wa Arusha. Bao la 4 kwa Simba, alitengeneza la 3 ambalo Kanda aliweka kambani. Safari hii yeye ndio ametengenezewa na kufanya makosa vile vile. Deogratias Kanda alikwenda pembeni akaangalia wapi apeleke, akaweka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Mbavu za mlinda mlango Athumani Nyamaka zilihesabika 1 2 3, lakini mikono yake ilishindwa kukamata mpira ule wa Ibra Kadabra. Bao la 4 kwa Simba Sports Club, hali ni tete kwa AFC. Weka mpira moja mrefu mbele kule, Clatous Chota Chama ameutenga kwa MK14 Meddie Kagere, ameutenga tena kwa Francis Kahata Nyambura. Kagere angewaambia nini wana Simba? Pengine angewaambia nini wekundu wa Msimbazi Simba? MK14 Clatous Chota Chama ilianzia kwake, akaupenyeza kwa MK14, pengine lingekuwa hili ndio bao, lakini akang'ang'ana Kagere. Francis Kahata Nyambura akapiga kwa mguu wake wa kushoto, ikamkuta MK14, jua kali, kiboko ya nguo mbichi, akauweka kambani kuandika bao lake la kwanza katika mchezo huu na bao la 5 kwa wekundu wa Msimbazi Simba ukitimia mkono. Deogratias Kanda, kasi ni sifa yake, amekwisha mwacha Shilingi. Kanda weka mpira moja ndani huko kwa Francis Kahata, alikwenda kumwacha mlinzi Said Hassan Shilingi na mguu wake wa kushoto akapiga cross ambayo ilikwenda ikakutana na mguu wa kushoto wa Francis Kahata Nyambura aliyekwenda kudokoa ule mpira kidogo tu na ukajaa kambani, akibaki bila cha kufanya mlinda mlango Athumani Nyamaka kwa mara ya 6 katika mchezo huu. What a time! Hilo ni balaa la wekundu wa Msimbazi Simba wakijibu mapigo kwa kile ambacho kilitokea katika uwanja huo huo wa Uhuru kwa watani zao Yanga. Frenki, hili balaa mnaenda kwenda kulizima vipi Januari 4?
Mimi ni naenda kulizima kwa sababu
Lakini kama vile mliingia ubaridi fulani hivi baada ya kipigwa. Yani baada ya hizi goli 6 inaonekana kama vile kuna kaunyevunyevu fulani hivi kalioingia mashabiki.
mimi niseme tu sisi tuliostahili kushinda goli nyingi ni sisi hapa. Sisi wenyewe nafasi tulizozipata hatukuzitumia vizuri, lakini zilikuwa zinafika nafasi hata 9 zinafika. Niseme tu kuelekea mechi ya tarehe 4, hichi sio kipimo cha kucheza na Yanga Afrika, cha kucheza na Arusha United hao, sio kweli.
Sasa watu wa Simba wanasema yani hii iliyoshinda 6 sio Simba. Kwa hiyo haijulikani wale ambao hawakuwepo ndio watachomolewa wataingizwa kwenye timu hii, au hapa waliocheza na kushinda 6 watachomolewa chomolewa na kuwekwa kule kwa kina Miraji Athumani. Yani hii haiwapi hofu? Yani nyinyi wenyewe hamtishiki kuona kwamba Simba hii iliyoshinda 6 kuna wakina Erasto hawapo bado, kuna kina Miraji kama hivyo hawapo?
Muzamiru, Dilunga.
No, anakusaidia Rashidi kwa hesabu.
Tuone tarehe 4, ila niseme tu kwamba mimi hamna tarehe 4 mimi nashinda mechi hii tena, nitashinda goli zaidi ya 3 kwa sababu naiamini timu yangu.
Babu, mbona baridi imeanza kuingilia hapa?
Nilikuwa na tatizo fullback ya kushoto, nilikuwa na tatizo forward line yangu ilikuwa sio nzuri kutokana na aina ya wachezaji nilikuwa nao. Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Sydney. Sydney Labda ligi ya Bongo imemkataa. Juma Balinya alikuwa mfungaji bora Uganda, ligi ya Tanzania imemkataa. Sasa hivi nimeingiza watu ambao wana uzoefu wa mechi hizo, akina Nchimbi, mechi hizo mechi tough wanaziweza. Nahisi tunamalizia usajili wa striker kutoka Ivory Coast, na hizi Kipe.
Ikpe.
Kwa uelewa wangu Aishi Manula anabidi ale kuku vizuri ili aweze kuzuia mashuti ya yule mtu.
Kwa hiyo uwanja wanavyokuja. Ushakuwa una hakika kwamba Manula ndo anakaa golini?
Na uhakika kwa sababu hawana kipa mwingine zaidi ya yule. Na yule sio kipa wanavomuita namba moja, sio kipa wa kumtishia Molinga au kumtishia huyo kipa, hapana. Siku hiyo ndo atadhihirisha kabisa kwamba Manula sio namba moja, na niseme tu goli tatu hazimpingi Simba.
Okay, Rashid, kabla ya kurudi tena kwa kina Frank na Saidi, tuzungumze kiufundi. Simba wamebadilika wapi kwenye mchezo huu wakiwa kwenye benchi jipya la ufundi chini ya Sven van der Broek pamoja na Suleiman Matola?
Ya, style of play imebadilika. Unajua ukitazama mchezo wao wa dhidi ya Arusha ya FC unaona kuna kitu kimebadilika, kuna kitu ambacho mwalimu amekibadilisha. Simba ya Osem ilikuwa ina possess sana, wanapossess hasa wanapofika katika eneo la mpinzani, wanakaa na mpira kwa muda mrefu, wanaweza kapiga pasi zaidi ya 10, 15 wakitafuta lengo la kufunga, kuwafungua wapinzani. Lakini Simba hii inacheza very direct, yani ukiwatazama kwenye final third magoli yote ambayo wamefunga hazijapigwa pasi zaidi ya 4, yani kutokea half, kutokea katikati mpaka kufungwa goli hazijapigwa pasi zaidi ya 4, kwamba wapo very direct, wana uharaka wanapofika katika eneo la mwisho, na ndio maana katika mechi ya jana watu ambao wana haraka, watu ambao wana speed wameperform kwa kiasi kikubwa sana. Kahata, Deo Kanda wameperform kwa kiasi kikubwa sana, Chama mwenyewe, kwa sababu timu ilikuwa inatakiwa ishambulie kwa spidi inapofika katika eneo la mpinzani, na ndio maana wamecreate nafasi nyingi sana. Angalia hapo, imepigwa pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu inafungwa. Lakini kama ingekuwa Simba ile ya Osem, pasi ingehamishwa, ingeletwa huku, ingefanyaje, ingepigwa pasi nyingi sana mpaka lije lifungwe goli. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimebadilika katika aina ya uchezaji. Mwalimu anahitaji timu icheze very direct, lakini vile vile iwe na uharaka, yani wawe very fast, na ndio principle ya kushambulia unapokutana na timu yoyote. Lazima uwe na uharaka unapofikia katika eneo la mpinzani wako ili usimpe mwanya wa kuweza kukuzuia. Ndio maana jana Simba wamefunga magoli mengi sana, na kama kuna siku ambayo Ibrahim Ajibu ameenjoy kuvaa jezi ya Simba tangu arejee, basi ilikuwa ni mchezo wa jana. Magoli mawili anafunga, anatoa assist mbili, anafunga na goli. Ile freedom sasa ya kwamba yeye awe mtu wa katikati kucheza kuwatazama wenzie, ameonekana kuwa bora. Osem alikuwa anampa majukumu sana Ajibu kutokea zaidi pembeni, jambo ambalo lilikuwa linamlimit kuonesha ubora wake anapofikia katika eneo la mwisho la mpinzani. Lakini jana Ibrahim Ajibu, angalia pasi za mwisho amezitolea akiwa katika eneo gani, amezitolea akiwa katika eneo la katikati. Kwa hiyo that freedom ndio alikuwa anaitaka Ibrahim Ajibu, uwezo wa kuliangalia uwanja, awe na uwezo wa kuangalia kulia, kushoto, mbele, ndicho ambacho alikuwa anakitaka na kaonesha ubora wake. Pengine ujio wa mwalimu mpya tukamwona Ibrahim Ajibu akakitoa kile ambacho alikitoa Yanga msimu uliopita.
Saidi, moja kati ya vitu ambavyo watani wenu wanajinasibu na kuwapa nguvu kwamba hiyo tarehe 4 wanakwenda kuwanyoosha ni usajili ambao wamefanya kwenye dirisha dogo. Sisi tunataka kujua nyinyi kama mashabiki, usajili ambao wamefanya watani zenu, wakileta wakijaribu kuwaleta wachezaji wapya wakina Deyum hao, wakina Ditram Nchimbi na wakijaribu kufanikisha usajili wa Ipe kama hivyo, nyinyi kama mashabiki usajili ambao wanafanya watani wenu unawatetemesha kiasi gani kuelekea Januari 4?
Sisi hatutetemeki kwa chochote. Yani tumeangalia viongozi wetu wamekaa kimya na kimya siku zote huwa na heri.
Alafu mkiangalia nyinyi mmekaa kimya hivi yani.
Kwa hiyo huwezi ukajua viongozi wetu wanakuja na heri gani. Alafu cha pili tunachokizungumzia kama hao usajili wao kwa kusajili kwa kasi kubwa sana. Huwezi ukawachukua watoto spidi spidi, alafu wale watoto wote unataka kuwalea, alafu wote umewaweka sehemu moja. Mazingira yao kuja kuyagundua kwa wakati mmoja, huyu ana tabia hii, huyu ana tabia hii, ni pagumu sana. Alafu wakati huo huo ndio hiyo tarehe 4 Watu mnaenda kukutana nao, mnaenda kumkabidhi mtu watoto wote, ndio anaenda kutukabidhi sisi sasa Simba watoto wao waliowachukua chukua huko wakawaleta. Alafu kwa muda mchache tu wamewakusanya. Alafu leo ndo wanakuja kutuletea sisi wale watoto. Lazima tuwachape sana.
Frenki, kwa jinsi ambavyo unavyoiona Yanga yako, ni watu 11 gani ambao unawaona Januari 4 wakienda kumwangamiza mnyama? Kwako wewe unavyoona kama mshabiki, kama Frank Yanga.
Asante sana kwa swali lako zuri sana. Ndugu mtangazaji bwana, ni kwamba kuanzia sasa hivi mpaka maneno ya Saidi aliyoyazungumza sasa hivi mpaka sasa hivi mechi nimeshaenda kuishinda tayari. Kwa sababu ya kwanza, Simba kitendo cha kumtimua yule Unchebe,
Mimi nataka urudi hapo kwenye watu wako 11, first 11 yako wewe, yani kile kikosi chako cha kwanza ambacho unaingia kwenye akili ya Mkwasa na benchi la ufundi kwamba unataka Yanga siku hiyo iingie na 11 hawa wa kwanza, mnyama afya dakika 90.
Mimi niseme tu kwenye
Langoni akae nani?
langoni akae Faruku Shikalo.
Kulia.
Namba 2 yeyote anayekaa mimi namwamini. Juma Abduli boxer akikaa mimi namwamini.
Taja unayemtaka wewe sasa.
Tunataka wawe 11, ukitaja hivyo watakuwa 19 huko.
Sasa mimi wale wachezaji wote walio
Yani wewe unavyoona first 11 yako.
Wewe unayemtaka wewe pale.
Mimi nataka 11 wako, yani upange bwana, golini huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, namba 3 huyu, namba 4 huyu.
Wewe ndo kocha sasa yaani wewe ndo kocha, una Juma Abdul, una Paul Godfrey, unampanga nani?
ambaye mazoezini yuko vizuri.
Yupi sasa first 11?
Panga first 11 yako Frankie. Acha wewe, acha ujanja ujanja, panga first 11 yako. Wewe Yanga yako yote unaijua, panga first 11 yako. Sababu zitakuwepo.
Golini yuko Faruku Shikalo. Namba 2 yupo Boxer. Namba 3 Adeun.
Adium Sale sawa.
Namba 4 na namba 5 inajulikana Lamine Moro Kelvin Yondani. Namba 6 namweka Shishimbi. Namba 7 namweka namba 7 namweka Anko.
Ngasa,
Namba 8 namrudisha mwenye mtoto wa Kisinyeni, unamfahamu wewe mwenye eneo hilo. Limekosa mtu muda mrefu.
Niyo nzima.
Kiukweli aliondoka, tukazungumza zungumza, lakini mwisho amerudi nyumbani. Shughuli yake mtaiona tarehe 4. Namba 8. Namba 9 David Molinga, Haruna Niyonzima.
Huyo ni Haruna Niyonzima na mara.
Nani?
Namba 9 namweka Molinga. Namba 10 mtoto kutoka Azam hapo katua Yanga.
Nchimbi.
Namba 11 Simobana.
Kwa hiyo hicho
Shughuli mimi nimemaliza hiyo shughuli, na niseme tu mechi Simba asipokufa goli 3 hapo nitampa zawadi Saidi.
Gani?
Zawadi gani?
Mimi nitamnunulia hata kuku Saidi.
Haya, kwa hiyo namba
Wakufuga wakula.
1 Farouk Shikalo, namba 2 Paul Godfrey, 3 Adium Sale, 4 Lamine Moro, 5 Kevin Yondani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namba 6 Shishimbi, 7 Mrisho Halfan Ngasa, 8 Haruna Niyonzima, 9 Molinga, 10 Ditram Nchimbi, 11 Sibomana.
11 Sibomana. Hicho ndio kikosi chake hicho.
442 hiyo.
Haya bwana, hicho kikosi ambacho Frank amekipanga cha Yanga, wewe unakidhibiti na kikosi gani?
Atoki Simba.
Watu wako 11 ambao unaamini kwamba hawa ndio ambao wanakwenda kumwangamiza mwananchi.
Watu 11 kwa mimi kwa kikosi changu ni kikubwa afu ni kipana. Alafu cha pili naweza nikakipanga mimi kama leo mechi inavyoandaliwa kocha, unaweza wao ndo wanapanga.
Wewe cha kwako, huyo kocha
Cha
Wote cha kwako
tunajua
kwangu mimi kama
wewe.
kocha na cha kwake, wewe unachotamani.
cha kwangu mimi najua golikipa atakuwa Aishi Manula. Ndio golikipa wetu ambao ndio Tanzania ndio anayojulikana bora, wao wenyewe hawajawahi kufikia ubora huo. Wa pili anafuata Pasco Wawa. Pasco Wawa ni beki.
Sawa, beki wa katikati.
Beki wa katikati lazima akae pale defense azuilie. Huku tunafuata tutampeleka Boko.
Anza kimtiririko wa.
Wewe mabeki wako unajua, viungo wako unajua, washambuliaji wako unajua.
Tayari nishashinda mechi.
Sio umeshashinda.
Kama
Yaani
Golini Aishi Manula.
beki anakaa Boko, mimi nishashinda mechi.
nani anakaa Boko?
Bwana unasikia
Golini anakaa Boko. Sijasema golini, nimesema golini anakaa Aishi
anakufungia studio.
Mechi.
Manula.
Aishi Manula golini namba 2 pale. Namba 2 kuna Shomari Kapombe, kuna Haruna Shamte.
Na
Nani akae?
pale anakaa Haruna Shamte.
Shamte. Kapombe unamweka nje.
Kapombe atatulia nje.
Haya, Namba 3 Gadieli Mohamed Hussein Shabalala.
Nampeleka Shabalala.
Shabalala, Gadieli anapumzika.
Anapumzika.
Haya, namba 4 na 5 Kuna Pasco, kuna Erasto
Katikati pale.
Pasco hao anampeleka Erasto Nyoni pale.
Nyoni, Taironi nje.
Hapo anampotezea
Nje.
Haya, namba 6.
mtajie kikosi chake.
Namba 6
Namba 6 kuna Gerson Fraga, kuna Mkude.
nampeleka Mkude pale.
Mkude. Namba 8
Brazil anaanzia benchi.
Namba 8 nampeleka Mzamiru.
kuna Muzamiru, kuna Dilung. Haya. Namba 9
Nampeleka Boko pale.
Kagere anapumzika.
Kagere anatulia kwa sababu wameshamwekea nia ya kumzamiria mabaya.
Haya.
Anacheza nani Kagere namba 10?
Namba 10 wake.
Namba 10 wake Kagere.
Aboko anacheza na nani hapo mbele sasa?
Boko
Namba 10 wa Boko ambaye umemtaja.
namba 10 wa Boko ambao uliomtaja.
Anacheza na nani pale mbele?
Yeye atacheza na nani? Si anacheza na Kagere.
Kagere yuko benchi.
Kwa hiyo wote wanaanza mbele.
Wanasaidiana. Wote wataanza mbele.
Kwa hiyo wanaanza John Raphael Boko.
Lazima utie sumu. Sababu hii mechi ni kubwa.
Kwa hiyo anaanza Boko, anaanza na Kagere.
Na Kagere.
Sawa. Namba 7 hujamtaja.
Namba 7.
Mawinga huko. Umetaja namba 8, namba 9, 7 huko Mawinga hujamtaja. Mawinga kuna Francis Kahata, kuna Deo Kanda, kuna Miraji Athumani.
Mawinga sijamtaja.
Yani watu wa pembeni, wachezaji wanaocheza wanatokea pembeni sasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Pale utamweka sababu hapo si wako watatu.
Unaweza ukamweka pia Ajibu, kuna Ajibu, Miraji Athumani, kuna kwa Ajibu anatokea pembeni.
Ajibu ana nafasi kubwa.
Sasa Saidi, wachezaji 12 watacheza 13?
Winga nyingine huko anacheza nani? Ngoja, mwingine huko anacheza nani?
Saidi. Shakuua tatu mpaka hapo sasa hivi.
Saidi
Miraji Athumani, Deo Kanda, Francis Kahata, Ibrahim Ajibu. Chagua wawili hapo.
Atacheza karata.
Kahata. Kwa hiyo Miraji na Deo Kanda wanaanzia nje.
Wanaanzia nje.
Kwa hiyo kosi chako golini Manula, namba 2 Haruna Shamte, namba 3 Mohamed Hussein, 4 na 5 Pascal Sejuawa na Erasto Nyoni, namba 6 pale Mkude,
Erasto.
Mkude.
namba 7 Ajibu, namba 8 Muzamiru, namba 9 Kagere, namba 10
Ajibu.
10 Boko.
Boko, 11 Francis Kahata.
Haya bwana. Hivyo ni vikosi vya Saidi Mzee wa Simba pamoja na Frank Yanga wakitamba namna hiyo kwamba wanakwenda kuingia hivyo na wangetamani vikosi vyao vivyo hivyo ili wapate matokeo ambayo wangetamani kuyapata katika mchezo wa watani wa jadi hapo Januari 4 mwaka 2020 katika mchezo huo wa kwanza msimu huu baina ya miamba hiyo ya soka miwili. Rashid, tukimalizia kiufundi pengine kwa namna ambavyo tumeshuhudia timu hizi zinacheza na zikiwa bado zina michezo ya kucheza kabla ya kuelekea Januari 4, tutarajie mchezo namna gani kimbinu kwa muda mfupi?
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Mkwasa ameweza kuibadilisha Yanga kiasi chake, wanatengeneza nafasi, wanajaribu kufanya kitu na unaiona ni tofauti na timu ambayo ilikuwa chini ya Mwalimu Mwinyi Zahera. Even mwalimu mpya Matola amejaribu naye kwa pamoja na Seven wamejaribu kubadilisha kitu, wamecheza katika kufanya Simba iwe inacheza very direct, inatengeneza nafasi, inacheza kwa kasi.
Pamoja na Sven Van Broek.
Kuna utofauti mkubwa sana ambao umepatikana na ndio maana jana umeona wameweza kufunga magoli mengi, wapo very direct. Kuna kitu ambacho wamekibadilisha katika eneo la mwisho, lakini bado ni mapema. Kuna hizi mechi mbili mbili za ligi ambazo timu zote mbili zitacheza, tusubiri kuona hizo, tutapata pia taswira mchezo wa tarehe 4 unakuwaje.
Okay, timu zote hizi mbili zina michezo ya ligi kabla ya kucheza hapo Januari 4 katika mchezo huo wa watani wa jadi. Hili ni joto la watani wa jadi na ni mfululizo wa vipindi ambavyo vitakuwa vinakuletea amsha amsha kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi hapo Januari 4 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, miamba hii ikienda kuumana na mashabiki wana joto lao, wachezaji wana joto lao na viongozi nao pia wana joto lao kuelekea katika mchezo huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya wenzangu Rashid Seif akizungumza kwa upande wa kiufundi, lakini pia Said Asey pamoja na Frank Munisi ama Frank Yanga. Hatuna ziada kwa sasa, tukutane katika kipindi kingine cha Joto la Watani wa Jadi. Shukrani kwa kuwa nasi na bye bye kwa sasa.